Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Kwa upendo mwingi sana tunatambua kwamba Mungu ni kimbilio letu, Mungu ni msaada wetu, Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya. Ninakukaribisha wakati huu, karibu sana, karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Ni vipindi maalum kabisa kwa ajili yako ambavyo vimeandaliwa kwa wewe ambaye unapitia shida mbalimbali za kukata tamaa, kutengwa, kunyanyaswa, kuchukiwa, uliachwa na mpenzi wako, ulifiwa, kwenye maisha yako wewe hakuna furaha yoyote au unaona hakuna mpenyo wowote, lakini huu ni wakati maalum kwa ajili yako. Kwa hiyo haujakosea kabisa kuungana nasi katika channel hii. Ninakukaribisha sana katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Karibu sana, ninakupenda. Mkaribishe na jirani yako ambaye pengine unaona anapitia shida mbalimbali, anakuwa anajilaumu, anakuwa anajitenga, anakuwa hajipendi. Huu ni wakati mwingine maalum wa kumwamsha huyo, ni wakati mwingine maalum wa kukuamsha wewe. Karibu sana, ninakupenda. Huenda haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini ninakuambia kwamba wewe ni shujaa. Kuna ushindi mkubwa sana ambao upo mbele yako. Kwa hiyo ni kitambo kidogo tu. Kwa hiyo ni kitambo kidogo sana sana. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa. Mungu yupo pamoja na wewe. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani? Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha yako na katika ulimwengu huu sasa, ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii, na sasa ni wakati mwingine maalum kwa ajili yako. Ninakukaribisha sana na ninakupenda sana sana. Mungu azidi kukubariki, bila kukusahau wewe. Kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi kabisa. Ninakupenda. Health Life to you. Lakini karibu pia kwa likes na comment. Unajua kwenye maisha Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda na Mungu ni upendo siku zote. Na ndio maana unajiona jinsi ulivyo, ukijitazama kuanzia kichwani mpaka miguuni, ukaanza kusema hivi, kwa nini mimi nipo hivi? Kwa nini mimi ni mfupi? Kwa nini mimi ni mrefu? Kwa nini mimi ni mweusi? Kwa nini mimi ni mweupe? Kwa nini Mungu ameumba? Maajabu ya Mungu ambayo amefanya kila kitu katika ulimwengu huu, na vyote hivyo akasema kila ambacho alikiumba akasema vyote vinapendeza. Sasa kwa nini unajikatia tamaa? Kwa nini unajikosoa baada ya kuona kwamba kuna marafiki ambao wanakuambia wewe mbaya sana, wewe ona, wewe mrefu, mbona tolu, ona jinsi ambavyo ulivyo kama mlingoti, yani wewe mrefu kama mlingoti, ona shingo yako ndefu sana kama twiga, ona unavyotembea kama kinyonga, ona hauna shepu wewe mwanamke, ona kitambi, ona hauna shepu, hauna sura nzuri, hauna mwonekano mzuri. Kuna watu ambao utakutana nao watakukatisha tamaa, utakutana na vikwazo vingi kwenye maisha. Kuna watu ambao watakutenga, watakunyanyasa, watakuona haufai. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua kwamba kwenye ulimwengu huo sasa kuna watu ambao watakupenda tu, hata kama kuna watu ambao watakuchukia. Tambua kwamba wewe ni shujaa.
Kuamsha shujaa kwa ushindi, amka amka. Natambua kwamba kuna baadhi ya watu ambao hata kama ukisema wanunulie gari, hata kama ukisema wanunulie ndege, wanunulie meli, hawatakuja kukupenda. Hawatakuja kukupenda kamwe, kamwe, kamwe. Ndivyo ilivyo. Hata kama ukisema uwabembeleze, uwape mshahara wote ambao unakuwa unapokea kila mwezi, hawatakuja kukupenda hata siku moja. Na ndio maana ninakuja kwako wewe binti, ninakuambia wewe ambaye unamng'ang'ania mwanaume wa watu, eti kisa alikwambia ninakupenda, alafu baada ya muda mwanaume huyu anakuambia mimi sikupendi. Mwache mwanamke, mwache binti, mwache. Kuna mtu ambaye anakuja, yani anakuja wewe hautaumiza, yani hautajiumiza sana, hautaumiza akili yako, hautajitesa sana. Sasa ninakuonea huruma sana unavyoteseka, unavyohangaika kutoa pesa kumpa mwanaume, unavyojitoa kwenda kwa mwanaume kumfulia, kwenda kwa mwanaume kumpikia, na mwisho wa siku mbaya zaidi anakutumia, alafu wewe unaona ni luxury, unaona ni kawaida, lakini mwisho wa siku anakuja anakuletea maumivu. Tambua kwamba huyu mwanaume ni fisi, huyu mwanaume ni sungura. Huyu mwanaume, ngoja nikuambie, huyu mwanaume mimi nakuambia kuna siku ambayo utajilaumu. Bora ni vizuri uweze kutulia. Tulie tu, Mungu atakukutanisha na mwenza sahihi. Mwanaume gani ambaye anakuambia eti ninakupenda, alafu anakuambia njoo kwanza nyumbani, njoo kwanza nyumbani tule pamoja, twende kwanza disco tukaenjoy maisha, twende mahali fulani. Yani yeye anataka tu kupata, yani mwanaume ambaye anataka kupata ila hataki wewe upate, huyo ni vizuri uweze kumkimbia. Mkimbie kama, yani kimbie, kimbia kama upepo, kimbia, kwa sababu huyo anataka kupata. Tambua kwamba mwanaume ambaye anataka tu yeye kila kitu mimi, anataka kupata tu, huyo sio mwanaume. Mwanaume ambaye anakupenda siku zote utamuona tu na utamuelewa vizuri. Atakuwa anapenda sana kujitoa kwa ajili yako, atakuwa anapenda kujitoa na hatapenda kukusumbua kama ambavyo wewe unaona huyu mwanaume ambaye anakusumbua anavyokuambia njoo nyumbani, mara tukutane kimwili, mara twende mahali fulani kwanza tukaenjoy, tukale mahali fulani. Kwa nini? Tambua kwamba huyu mwanaume hakupendi, hakupendi. Ninakuonea huruma sana wewe binti unayenisikiliza, nakuonea huruma sana. Na unashangaa kuna wakati hauendi kanisani kwa sababu ya huyu mwanaume. Kisa mwanaume amekwambia anakupenda, anakwambia twende mahali fulani, kanisani usiende, na wewe unatii, unasema kwa sababu mwanaume huyu amesema hivi na ananipenda. Ngoja nikwambie, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Wewe ukisema unamng'ang'ania huyu mwanaume, huenda pengine kuna vitu ambavyo Mungu anakuepushia. Sasa wewe unavyomng'ang'ania, kuna siku ambayo utalia na utajijutia sana. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutulia. Tulia na huyu Mungu. Mungu atakukutanisha na mwenza sahihi. Tatizo kubwa ambalo mabinti wengi ambalo linakuwa linawakuta ni kwamba baada tu ya kuambia kwamba ninakupenda, I say, yani anaona kwamba huyu mwanaume ni yeye tu katika ulimwengu. Ngoja nikwambie siri kubwa ambayo ninakupa wakati huu. Binti ambayo unanisikiliza wakati huu, ngoja nikwambie siri hii, ninakuibia siri hii, ninakuambia kwamba eti unasema kwamba mwanaume yule ananipenda, ananipenda mimi tu, yani hana mtu mwingine. Ngoja nikwambie, mwanaume ana siri kubwa sana. Hawezi kuwa na mpenzi mmoja, hawezi kuwa na mpenzi mmoja hata siku moja, hawezi kuwa na mpenzi mmoja. Mwanaume ana siri kubwa sana. Lakini kati ya vitu fulani ambavyo mwanaume anakuwa anavifanya ni kutafuta who is the best. Anatafuta kati ya wanawake fulani ambao aliwahi kuhusiana nao, au kati ya marafiki fulani wa kike ambao aliwahi kuhusiana nao. Who is the best? Nani ni bora kati ya wote? Yupi ni bora kati ya wote kitabia, kimatendo? Lakini pia anaangalia jinsi ambavyo uongeaji wake, ukarimu, Heshima na vitu fulani ambavyo yeye anakuwa navyo, vigezo fulani ambavyo yeye peke yake anakuwa anavyo, yeye kama yeye anakuwa na siri ya namna hiyo. Kwa hiyo mwanamke, wewe binti, usijiamini sana. Usijiamini sana kusema kwamba eti huyu ndiye pekee anakupenda. No, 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 no. Tulia na huyu Mungu pekee. Mungu ambaye alisema kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake, nitampatia msaidizi wa kufanana naye. Basi Mungu atakukutanisha na mwenza sahihi, atakukutanisha na Adamu wako, lakini pia kwa wewe mwanaume Mungu atakukutanisha na Eva wako. Lakini tulia na huyu Mungu, usitangetange, usitangetange eti kwa sababu unaona kwamba huyu nimempenda kwa kweli, ana sura nzuri, ana shepu nzuri, tena ninasali naye, kwa kweli ana muonekano mzuri, mimi ninampenda, napenda jinsi ambavyo alivyo. Lakini pengine unaona kabisa kuna namna ambayo Mungu anakutenganisha na huyu mtu, unaona kabisa, lakini wewe unalazimisha baada ya kuona kwamba eti wewe unaweka kigezo kwamba ni mzuri au ana shepu nzuri au ana muonekano mzuri, lakini kwenye tabia, kwenye matendo na kwenye vigezo fulani ambavyo pengine wewe una maono fulani, hayupo kabisa huyo mwanamke, hayupo kabisa. Au kwa wewe binti, unaona kabisa kuna vigezo fulani ambavyo wewe ulitamani pengine mwanaume huyu uweze kuwa naye. Pengine baada ya kuona kwamba maono yako hayaendani na huyo mwanaume, wewe unalazimisha kwa sababu unaona kwamba ana pesa, ana gari, ana uwezo, na mwisho wa siku unashangaa ukienda kuolewa na huyo, unashangaa maisha yanavyokuwa. Vice versa is true. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuambatana na mtu au na mwenza ambaye unaona kabisa mnaendana. Hata jinsi ambavyo unavyoenda kumuomba Mungu, basi Mungu anaendelea kukukutanisha na huyo mwenza na anaendelea kukuletea uhusiano mzuri na muunganiko mzuri, mawasiliano mazuri, na lakini pia mnakuwa mnaendelea kupatana vizuri. Basi huu ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ninakuamsha wewe shujaa binti, ninakuamsha wewe shujaa kijana wa kiume, ninakuamsha wewe shujaa mama, ninakuamsha wewe shujaa baba ambaye unanisikiliza, na watu wote kwa pamoja. Tambua kwamba kwenye maisha ni wewe pekee ambaye unajua maono yako ni yepi, lakini hayo yote yatakusaidia endapo ukiwa karibu na huyu Mungu. Upendo wa Mungu ni upendo ambao haupimiki.